Ripoti za fichua kile Uhuru anachofanya katika eneo la Mlima Kenya kinachotishia ushawishi wa Gachagua. Hali ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya inakumbwa na misukosuko kutokana na ushawishi unaoongezeka wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na hivyo kuleta changamoto kwa maendeleo ya kisiasa yaliyofanywa na naibu Rais Rigathi Gachagua. Gachagua amekuwa akifanya kazi ya kuunganisha eneo hilo akilenga kumrithi Kenyatta kama kiongozi wake mkuu wa kisiasa. Hata hivyo, mwaka mmoja baada ya kung'atuka kama rais, Kenyatta ameingia tena katika ulingo wa kisiasa kupitia chama chake cha Jubilee. Madhumuni ya chama hicho ni kufufua uwepo wake wa kisiasa kwa kupanua kwa kiasi kikubwa wanachama wake katika eneo hilo kwa kuzingatia uchaguzi mkuu wa 2027. Kenyatta pia amekuwa akianzisha mashambulio ya kisiasa kwa kiwango cha kitaifa na kuibua ukosoaji kutoka kwa Rais William Ruto na washirika wake. Wanadai kuwa Kenyatta anajaribu kutatiza mipango muhimu ya maendeleo ya utawala wa Kenya Kwanza kama vile nyumba za bei nafuu na huduma bora za afya kwa wote. Kenyatta na wafuasi wake wanaripotiwa kuelekeza nguvu zao katika kufaidika na hali ya kutoridhika miongoni mwa wapiga kura kutokana na kushindwa kwa Ruto kutimiza ahadi nyingi za kampeni alizotoa wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 2022. Kipengele kingine kinachochangia ukosoaji dhidi ya Ruto na Gachagua ni ushuru wa juu unaotozwa wafanyabiashara na kupanda kwa gharama ya maisha chini ya uongozi wao. Nikirejelea mtandaoni, chapisho linasema hivi: mkono wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwenye harakati za kisiasa zinazoendelea katika eneo la Mlima Kenya unatishia kuvuruga hatua za kisiasa alizopiga naibu rais Rigathi Gachagua. Wadadisi wa mambo wanaashiria kuwa Bwana Kenyatta ni tishio kubwa kwa Bwana Gachagua kutokana na umaarufu wake na rasilimali nyingi za kifedha. Shughuli za hivi majuzi zikiwemo mikutano na viongozi wa Jubilee zinaonekana kuwa juhudi za kurejesha ushawishi wa kisiasa katika eneo hili. Wachanganuzi pia wanaona kwamba mtazamo wa utendakazi duni wa serikali ya Kenya Kwanza unaonekana kupunguza ushawishi wa Bwana Gachagua huku ukiimarisha hadhi ya Bwana Kenyatta. Kwa sasisho zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.